Asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge, mbunge mtarajiwa Embakasi Central Constituency. Asante Mheshimiwa President, nimekuona. Mheshimiwa Spika, pia niko na rafiki yangu pia ametutembelea pia hapa, wakati alikuja kwa floor pia atajitambulisha. So Mheshimiwa Spika, nilikuwa na burning issue kabla ni unipe time ya kuna propaganda ambayo imeeneshwa hapa ya kwamba wa Kisii, yani Kisii Nyamira na Kisii County wako na maeneo bunge 9 ambao ni uongo. Gusiland wako na maeneo bunge 14 na 14 ODM wako na bunge 3, UDA wako na bunge 4, Wiper wako na bunge 1, Matiang'i ambao mnamdharau wako na bunge 1 pia kwa hii katika hiyo county. So tukiwa hapa tuache sasa propaganda sijui oh, the same same watu wameuliza swali rahisi, tunatoa muuaji tunaleta muuaji.
Hapana muui.
Mimi nataka kusema hivi, tafadhali
Order, order.
tafadhali, mimi nataka kusema hivi, Mheshimiwa Spika na wanabunge, kuna siasa ambayo inaletwanga sisi ambao watu wanatoka Western Region na Nyanza. Wakati ikifika wakati wetu tunaletewa hadithi, ule ni muuaji, afadhali tukuwe na huu mwizi ama huo muuaji kuliko ule tunaletewa. Afadhali mtoto wetu huu muuaji kuliko mtoto ya jirani. Huyo wako ni afadhali, kwa sababu hawezi kukuua. Huyu ni mwanao, ataua jirani lakini atakuua. Lakini kama una protect jirani, huyu jirani atakuua kwa sababu hana ukoo na wewe. So hii siasa ambayo mtu anakutajia story ndefu, oh, Mheshimiwa Gavana Tanzania alikuwa PA ya Michuki wakati Michuki alikuwa na wapi? So aende aulize Michuki kwa kaburi yake. So aende kwa kaburi ya Michuki, aende aulize Michuki. Kwani wanatembea ni Michuki? Mimi nikikuwa mdogo ya mkubwa na husika aje na mambo ya kuua watu. Hii narrative ya kumbavu nataka kuambia watu wa Western, msinunue jinga ya jamii fulani kona ambayo anaambia mtoto wenu ni muuaji. Tuache tafadhali, tulia my friend. Wewe sio mlua peke yako.
Order.
Yeye si mlua peke yake.
Order, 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 order. Kama umeelewa mjukuu, unajua sometimes order, order. Mtu akiongea kwa flow, sikiza huyo mtu anasema nini. Mjukuu amesema hii narrative ya upumbavu. Hii narrative yenye tunauziwa.
Yenye tunauziwa.
That's the statement ya mjukuu. Oh, narrative ya upumbavu. Hajasema watu fulani ni wapumbavu.
Thank you Mheshimiwa Spika. Thank you Mheshimiwa Spika.
Order, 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 order bwana. Order.
Mheshimiwa Spika, mimi nataka kusema hivi. Hii narrative, hii dhana, wacha niweke kwa rais, hii dhana ambayo watu wanatuambia kabila yetu hawawezi. Ikifika kwa mtoto wenu ati mtoto wenu muuaji, lakini nyinyi mnafuata muuaji ya mtoto ya baba fulani. Bwana, wakati imefika tusimame kidete na watoto zetu. Ikifika kwa Western, oh, Natembeya alikuwa muuaji wakati wa Michuki. Hii wenye wako serikali tumeona 2007 mambo ya fracas ya uchaguzi. Kuna watu wengi walibebwa wakapelekwa nje mambo ya mauaji. Saa hii tunaambiwa Natembeya alikuwa muuaji. My friend, tuta defend Mheshimiwa Governor Trans Nzoia kwa sababu ni mtoto ambaye anatoka Western Region. Hii narrative wengine wanakaa kwa kona wakiona kwamba kura inawalemea, oh, huyu ni muuaji. My friend, tutasimama na muuaji ambaye ni mtoto wetu hawezi kutuua kuliko mtoto wa jirani. Lazima tukomeshe hiyo pumbafu ya narrative. Haya, hapa 2027, 2022. Oh, Raila mundu mukoroki. Raila ni KA, hiyo pia narrative. Saa hizi wako ndani wa nje, wako ndani serikali. Ule muizi na ule msakatandawili wako ndani ya serikali. Wakati wa kura mwingine atuambia ule mwingine ni muizi, mwingine ni mganga. Hizo ndio narrative lazima tukatae kama wananchi. Tunataka mabadiliko. Viongozi wakichaguliwa wabadilishe taifa la Kenya. Tuache dhana, wengine wakilemea sasa wanatoa elimu nje, wanaanza kusema wewe ule ni mwizi. Bwana, mimi siwezi support Ruto hata na dawa. Unless anidunge sindano ndio niende mpigie kura. Siwezi. The same man saa hii. Hii serikali amenunua watu kuhangaisha Orengo with the same same government. Huyu bana, lazima tujanjaruke. The same same way Gavana Orengo anasema tusiingie kwa silama tu, ama tusiweke mayai kwa kikapu kimoja. Tusikize siasa ya 2027 narrative pumbavu, jamii fulani hawawezi, hiyo jamii lazima ataweza. Tuache kubeba akili. Western wako na kura.
Gusiland wako na kura kama maeneo bunge 14. Hiyo ni kura bwana. Tuache kubeba akili. Siasa ya mambo ya mauaji. Siasa hiyo ndio tamu ya siasa. Siasa lazima mtu akufe ndio watu wapige story. Hiyo ndio tamu ya siasa. So mtu asiwaambie hakuna wanasiasa wote include hata mimi nikiona mimi ni mbunge wataniita mimi ni muuaji. So nini mnaogopa? Lazima tu defend viongozi wetu kutoka Luo Nyanza na kutoka Western Region. Kuna narrative fulani watu wanakaa tu kwa kona. Wakisha mahali wanadunga president pesa kama Radende. Radende wanapewa pesa, Radende anazungumza kwa niaba ya wakina Mjukuu. Hiyo ni vita hatutaki. Ni mfano tu Mheshimiwa President. Hiyo ni mfano. Na hii ndio narrative hao watu wamekuwa nayo tangu jadi. Saa hii wao wanatembea ni muuaji. Wakati walikuwa wanatafuta governor hawako kujua yeye ni muuaji. Hawakujua. Wakati Matiang'i alikuwa na protect serikali ya Ruto na Uhuru Kenyatta, hakujua Matiang'i ni muuaji. Si watu walikuwa na enjoy. Vita ya Ruto na Matiang'i ni kama hujajua ni hii. Matiang'i alinyima Ruto contract ya kushona uniform ya polisi. Hiyo ndio vita kubwa. My friend. Hiyo ndio vita. Hakuna hiyo iko kwa public domain Mheshimiwa President, sikudanganyi. Na hiyo contract saa hii Ruto amepeleka tena China. Ndio maana ameenda China tena. Hiyo ndio contract. Matiang'i alinyang'anya Ruto tenda ya kununua ya kushona uniform. Hii blue ambayo unaona polisi anavaa. Hiyo ndio vita wanang'ang'ania Matiang'i, hakuna vita ingine. So watu waache kutubebea akili ati oh, mimi ni mbaya. Ule my friend, mimi kama wewe Mheshimiwa Speaker, wewe unatoka Western, nimekupata mtu anakugusa, atanigusa mimi. Kwa sababu wewe ni mtoto wetu. Usiwezi kuwacha mtu akuhangaishe ati wewe ni mwizi. Wewe ni mwizi wetu, ukiiba utaleta kwangu mimi nikule. Wale waizi wataiba watapeleke kwao. Lazima tu defend watu wetu. Mimi nasimama na natembea until further notice. Sihami na sibanduki. Lazima tusimame na watoto wetu. Narrative ya jamii fulani wanakaa kwa kona, wanataka kututumia. My friend, 2027 kila mtu anacheza kwa mlango ya mama yake. Kama mama yako kuja hakuna, cheza kwa kaburi ya mama yako.
Mjukuu, ulikuwa sawa, lakini sasa unamaliza baya.
Niko sawa Mheshimiwa Spika.
Nisema kila pengine useme ya acheze kwa mlango ya kwao.
Kila mtoto kwa mlango ya mama yao. Si mlango ni ya mama yako ama mlango ni ya mama nani? Si ni ya mama yako na babako. So 2027 kila mtoto cheza kwa mlango ya mama yako. Kama una mama yako, enda ucheze kwa kaburi ya mama yako. Tumejanjaruka 2027. Tuna defend. Kama ni Mluya anasimama president, yuko kwa Mluya. Kama ni Mkisii, yuko kwa Mkisii. But muniletee jamii mbili ambayo imetawala, my friend, naruka na nyinyi wote. Lazima tu defend watu wetu kama jamii. Na mambo ya Nairobi lazima tu revisit. Hatuna governor, hatuna MCA, hatuna senator. Wote ni Lalengala, rumba na reggae. Hatuna viongozi hapa Nairobi.
So mnasema ya kwamba kesho tuna discuss mambo ya Nairobi. Eh? Karibu.